Ikungi safi, Magoli oye! Makyungu juu, Makyungu juu. Ndugu zangu, mimi nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza timu zote mbili, mmecheza mpira mzuri, mpira wa kiwango, na leo nililazimika kuja kuangalia hii dabi. Maana nilikuwa najua ni dabi kwa sababu Makyungu ni mjini, Ikungi nako ni mjini, kote ni mjini. Kwa hiyo nikajua hizi timu leo hii lazima zicheze mpira wa kiwango cha juu. Tena nitamani sana hizi mechi au hizi timu zingekutana siku ya uzinduzi, huenda pangekuwa pazuri sana, na pengine kuna vipaji vingi vingechukuliwa humu, kama yule mwamba alikuwa anafunga nadhani asingekosa kuchukuliwa kwenye kudahiliwa kule au kufanyiwa interview na ile timu ya Singida Black Stars, kwa sababu kuna wengine walichukuliwa. Wao wangekuwepo kutoka mwanzo, huenda na yeye angekuwa miongoni mwao. Ikungi safi, Makyungu oye! Sasa mda wetu ameleta pongezi ya mpira kwa yule mchezaji aliyefanya vizuri siku ya leo katika mechi ya leo, lakini hii zawadi itaenda kwa timu nzima ya Ikungi, timu aliyochezea huyo mchezaji. Lakini na mimi nikasema nisishie hapo, kama anavyofanya Mama Samia kule Dar es Salaam, kama anavyofanya Mama Samia Dar es Salaam, mimi nanunua kila goli moja shilingi 20,000. Lengo la kununua goli moja shilingi 20,000 ni pia kusapoti usafiri na gharama zingine za timu, kwa sababu bado mnaendelea kushiriki ligi hii. Ikungi safi, Ikungi hoye! Kwa maana hiyo sasa Ikungi wana shilingi ngapi? Makyungu wana shilingi ngapi? Mpira hoye! Ndugu zangu, kwa hayo machache, naomba yule aliyefanya vizuri aje tumkabidhi. Wakati huo kapteni wa Makyungu akijiandaa kuchukua shilingi 20,000 na kapteni wa Ikungi akijiandaa kuchukua 80,000. Karibu sana.
Toa ujinga wako hapa. Toa ujinga wako hapa.
Jackson atakuja Makyungu.
Ehe, safi. Asante.